Inua ndoo hiyo sasa, makofi na vigelegele tafadhali. Niwaombe ukirudi uwe na sababu. Inua ndoo juu hiyo, inua ndoo juu kwanza, chuo tunaiona. Moja, mbili, tatu.
Awali ya yote nipende kumpongeza mkuu wa Jeshi la Polisi Afande IGP Camillus Wambura kwa kukubali na kuunga mkono juhudi hizi za michezo ambayo imekuwa nyenzo muhimu katika kuzuia na kupambana na uhalifu nchini. Jeshi la Polisi kupitia Kamisheni ya Polisi Jamii iliona umuhimu wa kuanzisha miradi itakayokutanisha vijana ukiwemo mpango wa michezo kwa vijana kwa kuzuia na kupambana na uhalifu. Mpango huu unawalenga sana vijana kwa kuwa vijana ni wepesi wa kushawishika wanapokumbana na changamoto za kimaisha. Ninachotaka kusema kwa wanafunzi leo, chuo chetu cha DPA kimetuonyesha kwa vitendo kabisa jinsi ya kuandaa mashindano ya michezo. Hiyo darasani tulifundishwa kwa nadharia, lakini leo wametuonyesha jinsi gani ya kuandaa mashindano. Sasa tutamaliza mafunzo yetu kwenda kule mtaani, ile jamii inayotuzunguka kuna vijana kule, basi hao makundi tuyahusishe katika dhana ya polisi jamii, katika kushirikiana nao katika michezo. Ndugu zangu wana michezo, nilionayo ni kwamba michezo hii mlioshiriki ilianza tarehe 4 mwezi wa 7 2023 hadi leo hii tunapohitimisha. Ilihusisha michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, kuvuta kamba, mpira wa pete, riadha mita 100 na mita 200, mita 200 relay, uandishi wa insha na kukimbiza kuku. Nichukue fursa hii kuwapongeza wanamichezo wote walioshiriki.
Sisi Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam tunatekeleza polisi jamii kwa vitendo. Lengo kuu la mashindano haya ni kuleta pamoja wanafunzi wakufunzi. Hivyo ni maoni ya chuo inawashauri na kusisitiza kuwa mtakaporudi kwenye sehemu zenu za kazi mkashirikishe jamii kucheza michezo mbalimbali na wataona matokeo chanya katika kutokomeza uhalifu.
Tunafanya tathmini kwa vitendo, ni kivipi tumeweza kufundisha wanafunzi wetu madarasani, na je, wanaweza kwenda kutenda kama tunavyoelekeza.
Kwa hiyo hatukutaka sana kukaa na mpira, ili kwa tunatoa pasi kuelekea golini. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushindi wa leo, na hii inaonyesha ni jinsi gani tumejipanga kwa mashindano yajayo.
Sisi kama maofisa watarajiwa tunatarajia kwenda huko mikoani kwenda kutoa hamasa katika masuala zima ya uhamasishaji, katika masuala zima ya kulinda raia na mali zao.
Tumepokea matokeo japo tulitarajia kuwa washindi wa kwanza, lakini mpira una matokeo mawili, kufungwa na kushinda. Leo tumepoteza, tutajipanga kwa wakati mwingine, tutakuwa mabingwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.